Mama wetu, mama wa rais, karibu. Family ya Kipsang Belio, rafiki yangu, and everybody who has been invited as a guest. Nataka niwasalimu, hamjambo tena. Yangu sio mengi, yangu nataka kusema mimi sina maneno mengi, nina furaha sana. Huyu Kipsang tulianza na yeye miaka mingi sana, karibu miaka 20, 30 huko. As a rafiki zangu, hatuna boundary when it comes to my house or his house, tunatembeanga nawatembelea, lakini hatukujua watoto wataoana. My wife alisoma na Kipsang, na my wife anatoka Masaini nusu na Nandi nusu. So Kipsang naye nafikiri ni hiyo hiyo. So sisi tumekuwa family njema, na nashukuru sana hao watoto wetu, Brian ambaye ni kijana yangu na Nicole kwa heshima ambaye ametuonyesha. Hao watu niliwajua wakiwa wadogo sana, na Brian tumejuana naye miaka mingi akiwa kijana mdogo. Na shukurani, umetuonyesha heshima. Leo sio mambo ya kuongea mingi. Leo ni kushukuru nyinyi wote ambaye mmefika hapa. Hii sherehe imefanyika kwa sababu zamani ilikuwa ni kuonyeshana ng'ombe, ilikuwa watu kama 10. Lakini hii ni sherehe ya ibindab kaplelach ake mpya. Na Sudi ndio alilazimisha hii maneno. Sudi ndio alinieleza unafanya sherehe Nairobi. Tukasema tufanye sherehe ya marafiki zote ya nyumbani hapa, tusherekee pamoja. So tunashukuru sana wananchi, tunashukuru sana marafiki zetu, wageni wetu. Sina mengi, nitamruhusu mama aseme neno moja, alafu niite watoto.
Good afternoon, everyone. Good afternoon again. As we celebrate this beautiful occasion, I would like to take a moment to express my gratitude to the Belion's family, the Elephants, for inviting us to their home. Asante. To Brian and Nicole, I wish you the very best as you plan for the next move in your life, your next chapter, the wedding which is coming very soon. May God bless you. May God give you the strength and the whole family as well, as they all are planning for this coming occasion. Thank you so much, everyone who has come. Thank you.
Eng oret kebunu Kipnyegen, Moset. I think nitawaita watoto wakuje. Wapi watoto? Na aseme yeye ni nani, jina yake basi. Alafu mmoja ataongea, anajua ni nani ataongea.
Habari. Nimefurahia sana leo. Kwa majina naitwa Brian Kipkoech Belio. Niko na Nicole.
Achamgei. Omi komie? Habari zenu? Mimi kwa majina naitwa Derek Atunga. I am here by courtesy of msichana hapa anaitwa Natalia Atunga. And leo tu ni kusema asanti kukuja na kuambia Brian and Nicole karibu nyumbani. Na kuna story ingine nitawaambia, sio leo, mbele kule, kuhusu kijana na huyu mzee wangu hapa. Ukiona Brian akisimama hapa hivi, si rahisi kufika hapa. Huyu mzee utatoa jasho. But this is a good man, this is a good family. Wametuchunga zaidi na tumeshukuru kuwa hapa leo. Asanteni sana.
Hi, everybody. My name is Engineer Natalia Langat. Oh, Atunga.
Yes, and Nicole's big sister. And thank you all for coming and thank you for having us.
Good afternoon. Kwa majina naitwa Emmanuel Koima Langat. Nicole's older brother. I think last time I had an opportunity to speak, so today I'll not, I'll keep it very short. So, Nicole.
Hello, everyone. I'm Nicole Chepkoech Langat. I want to say thank you so much for coming today. We really appreciate all of your support, and we really are enjoying the celebrations. I want to say thank you to Mama Brian and Brian for their warm, warm welcome to the family, and thank you so much.
Chamgei tugul. Chamgei kokwoni. Kwa majina mi naitwa Kak Kigen Langat. Na nitapatia ndugu yangu hapa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Christopher Kipng'eno Langat, brother to Nicole. And nataka kusema tu asante kutupata tu akili hapa. Na just want to say good luck to you and Brian, and we wish you best in your endeavors. Yeah, and
MC shika, nimemaliza.
Wow, tuwapigie makofi mazuri tafadhali. Asante sana. Nafasi hii sasa nataka kumuita Mr. Kemboi ambaye atakuja kufanya introduction ya the rest of the family members.
Oh, brothers wengine special yangu. Wapi Chep Kalua na Mrs. Kalua? Hii ni brothers yangu Mama Ngina, very close.